I
I, John Gikonyo,
do solemnly swear.
Do swear, be swear that.
Do solemnly swear.
Eh?
Do solemnly swear.
Do solemnly swear.
Do solemnly swear.
So do solemnly swear.
That nitafanya kazi yangu.
Na nitafanya kazi yangu Kwa uadilifu.
kwa uadilifu. Na usawa.
Na usawa.
Nikiheshimu.
Nikiheshimu.
Kila mmoja.
Kila mmoja. Mungu nisaidie.
I will support and defend the constituents by
I, Anthony Torori, having been elected to the office of Vice Chairman in Biashara Riders Self-Help Group.
Sasa tumefika kule ambapo tamati kwangu, sijui kwenu, kwangu. Ningependa tumkaribishe Danmas Jumba. Nataka niwakumbushe, huyu ndio mtakuwa mnapigia wasaidie. Mpigieni makofi. Haya. Yes, like that. Angalia watu.
I, Danmas Jumba, having been elected to the office of chairman in Biashara Riders Self-Help Group, do I solemnly swear that I will faithfully and diligently discharge the duties of my office to the best of my ability according to the Biashara Riders Self-Help Constitution. I will faithfully discharge to the best of my ability the duties and responsibilities of my position. I will support and defend the Constitution, bylaws and the policies of the Biashara Riders Self-Help Group and conduct myself with honesty, fairness, utmost respect for all members. So help me God. Asante sana NLS 254 station. Nawashukuru leo kwa sababu kwa kuja kwa ground ili kwa kuweza kukuja kupata habari zetu hapa ground. Hapa kitu ambayo ilikuwa inafanyika siku ya leo, kuna uchaguzi ambao tulikuwa nao hapa Biashara Ward. Tulikuwa nafanya uchaguzi wa overall chairman, na nashukuru sana, tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2026, machairman wote Biashara Ward mzima wa stage walikuja na wakaweza kunichagua ili nikaweze kukuwa mwenyekiti wao. Sasa leo ilikuwa ni siku ya kuapishwa. Nimeapishwa, nimeingia kwa ofisi kamili na ninashukuru. Kile kitu ambacho ningetaka sana sana kwa hii sekta yetu ya bodaboda, jambo la kwanza ni amani. Jambo la pili, nataka pia tena tukuwe na umoja, na jambo la tatu, nataka pia wakati ambapo tunafanya kazi, tufanye kazi kwa kushirikiana kwa pamoja, ili maslahi yetu yakaweze kutekelezwa, kwa sababu wengi wetu ni wazazi na tuko na watoto nyumbani wanatutegemea. Alafu pia tena sisi tunajua kwamba sisi tunajenga ile serikali itakuwako kesho. Na ombi langu kwa serikali ambayo iko ni kwamba tunawaomba, kama vile tulikuwa na uchaguzi ya hapa Biashara Ward ambayo ilikuwa ya amani, na sasa hata hii inauguration tumeona kwamba ilikuwa ya amani. Tunawaomba pia tena wasiingie ili kwa kutaka kukuja kuvuruga amani ambayo sisi tumeweka. Kila kitu ambacho tunasema kwamba hatuangalii ni mrengo gani, lakini kitu ambayo sisi tunataka kama watu wa Biashara Ward, tunataka amani katika hii sekta yetu. Alafu pia tena serikali itukumbuke, maana vitu mingi sana kama Biashara Ward hapa tumeanza kuona empowerment zikienda katika sub county zingine. Hapa Biashara Ward tumesahaulika sana. So kitu ambayo ningeomba tu, nikikuja kwenyu kama serikali, msikie ombi letu kama watu wa bodaboda, ili tukaweze kufanya hii kazi kwa pamoja, na pia serikali yetu ikaweze kupata nguvu kupitia hapo. Tukikuja kwa upande ya kuweza kunini, upande ya watu ambao wanatoa furugu, sisi kama hapa Biashara Ward, kwa ma stages, tumekuwa na ile kitu nasikia list, tunajuana sisi wenyewe kwa wenyewe.
So wale ambao unakuta kwamba ni watu ambao ni ghost riders, sisi wenyewe tunajua vile tunawashughulikia na tunajua vile tunafanya kazi kwa pamoja. So kitu ambayo iliyoko katika hii sekta yetu hapa Biashara Ward, sisi hatunanga wale ma ghost riders. Sisi wote vile tuko hapa tunafanya kazi kwa pamoja. Hakuna yule anaingilianga ndani kutaka kuja kuharibu, kwa sababu yule ambaye anaingilia kwa sababu kutaka kuja kuharibu, sisi wenyewe tunamulika na tunampeana. Okay, tangu tuanze hii kazi yetu ya bodaboda, jambo la kwanza hapa Biashara hakujawahi kuwa na uchaguzi kama ile yenye ilikuja ikafanyika. So kitu ambayo iliyoko watu ni kama hata kuna wengine walishangaa nini inaendelea, lakini wakati walisikia kwamba kulikuwa na uchaguzi walifurahi, wakaona kwamba hiyo ndio kitu ambao wanataka wafanye, kwa sababu kumekuwako na uongozi, na hiyo uongozi wamesema kwamba imefika mahali ambapo wanataka hao wenyewe pia waweke uongozi kwa nini ambao itakuwa inawakilisha maslahi yao kama watu wa bodaboda.
Wale wahalifu ambao wanapatikana katika sekta ya bodaboda, mtakuwa na uwezo upi wa kuwatambua?
Hapo kwa uhalifu, unajua sisi kama watu wa bodaboda Biashara Ward, tuko na zile stages ambao unakuta kwamba zinajulikana na county government, na kiongozi ama ule chairman mwenye anawakilisha pale, yeye ndiye anajua ni members wangapi ambao wako nao pale. So mtu yoyote akitaka kukuja kuingia katika sekta ya bodaboda, jambo la kwanza kuna vile viongozi wa stage huwa wanafanya. So hakuna vile mtu anaweza toka kule mhalifu aingie katika sekta yetu ya bodaboda akuje kutaka kuharibu, kwa sababu kuna zile sheria ambazo kila stage chairmen wako nazo. So kuingiza mhalifu katika hii sekta yetu ya bodaboda naona kwamba ni ngumu sana. Unajua hii kazi yetu tunaambiwa kwamba ni soko huru. Sasa kitu ambaye iliyoko, kuna vile hata mteja anakuja na kuongelesha na kuambia kulingana na vile uchumi iko na kulingana na vile mambo ilivyo, unaona kwamba unakuwa na ile humanity. Unaona kwamba yenyewe kweli amekulilia na ni mzazi, ako na watoto anahitajika. So unaona kwamba ikifika ni mahali ambapo unakuta kwamba kama unge umovercharge unashika kale kahuruma kidogo. Unaona kwamba kama ungemlipisha pesa mingi unapunguza kidogo, ili kwa sababu hata wewe mwenyewe usikose.
Wana bodaboda wakati mwingi labda pengine kukitokea ajali, wana bodaboda wanazua vurugu, wanachukua sheria mkononi. Hilo utalizungumzia vipi kama mwenyekiti?
Okay, sasa niseme hapo ya kwamba hiyo visa zilikuweko, lakini kwa sasa hazipo, kwa sababu tunashukuru kwa sababu ya viongozi wetu wa serikali waliweza kukuja kwa pamoja, wakasema kwamba tufanye kazi kwa pamoja na wao, na wakati ambapo ulisikia kwamba kuna visa ya kwamba kuna mtu amegongwa, gari imechoma, mnakuta kwamba vita kama hivyo, tuliweza kuongelesha watu wetu kuambia kwamba ukiona kitu kama hii imefanyika pahali, si vizuri usongee, kwa sababu unaweza chukuliwa hapo ukute kwamba unaanza kubeba msalaba ambao sio wako. So tumeweza kuelimisha watu wetu, tumewaambia kitu kama hii ikifanyika, kuna process ambayo inafaa ichukuliwe, kwa sababu kama ni gari ama ni pikipiki iko na insurance. So tulifika mahali tukaona kwamba ikifika mahali hapo shirika ya insurance inachukua nafasi ya kutaka kutatua kesi kama hiyo, na tunafuatiliaga tunaona kwamba kama hiyo shirika haijafanya kulingana vile inataka, tuko na vitengo mbalimbali ambazo tumekuwa tukienda na hiyo ndio imefika mahali mpaka hata insurance zetu imefika mahali zimeogopa, inaona kwamba inabidi wanatusikiliza kwa haraka sana.
Pengine mambo ya mikopo mnawasaidia vipi wale ambao wako katika sekta hii?
Niseme hivi, ndio mtu aingie katika mikopo ni shida imempeleka, na ni vile mtu anafika mahali anaona kwamba hakuna otherwise, anaona kwamba aingie kwa mkopo ili akaweze kujiendeleza. Ni ukweli tumekuwa na mashirika kama hizo, hiyo Mogo, tumekuwa na watu Tugende, kuna watu Credit, kuna wengine wanajiita Joink. Hata mimi kuna piki nilichukua na Joink nikalipa kwa kipindi cha miaka 2 na nilikuwa nikilipa kila siku shilingi 380. Of which by hiyo pesa unakuta kwamba ni pesa ambayo ungeweza kuweka na ununue pikipiki ile, lakini kulingana kwa sababu hauna uwezo inabidi tu uende hiyo process ndio at least uweze kusaidika. So kuna hayo mashirika yanatesa sana watu wa bodaboda. Unakuta mtu ana volunteer Kwao wachukue pikipiki wafanye biashara na wao, unakuta kwamba inafika mahali hiyo pikipiki anakuja ananyang'anywa hata kabla hajamaliza, ama mwingine unasikia kwamba anaelekea kumaliza, unakuta kwamba hizo mashirika zinakuja zinawanyang'anya pikipiki, ama unakuta mwingine anaelekea kumaliza, unasikia kwamba anafanyiwa plan, anaenda anauliwa na pikipiki haipatikani. So tunaomba kwamba wakati ambapo tunataka tufanye kazi, hayo mashirika yakitaka kupeana pikipiki za mikopo, first of all serikali pia ni vizuri ichip in iangalie, ili wakati ambapo wanafanya mambo kama hayo wasitese ule mkulima mdogo wa chini.
Pengine mwisho tuzungumzie swala la pikipiki kuibiwa.
Okay, sisi kama hapa Biashara Ward ama nini, tuko na wall ya county, tuko na wall ya sub county, tuko na wall ya wards. Sasa pengine unajua watu wengi wanatuamini sana, sisi ndio newsmakers. Sasa kuna vitu ambazo tunapatanga, unakuta kwamba hata kabla serikali ipate, sisi tushapata. So unapata labda kuna pikipiki imeibiwa mahali, imeenda imefichwa mahali, unakuta kwamba macho ya kwanza kuona ni sisi. So unakuta kwamba sisi kitu ambacho tumefanya ni tukiona pikipiki kama hiyo, tunaipiga picha, tunaipost kwa wall zetu, ili wakati ambapo kuna mtu maybe anaitafuta, inatafutwa na ili inaweza kupatikana.
Asante sana.
Asante.
Asante sana, nashukuru NLS 254 kwa kukuja siku ya leo mahali hapa Christ the King, kuona ya kwamba mmefanya anchorage ya inauguration ya watu ya bodaboda Biashara Ward Leadership. Mimi naitwa Pastor Online, jinsi ninavyojulikana. Mimi natoka London, Nakuru West, na ndio nifike mahali hapa nilikuja kama observer siku yenye walikuwa wanafanya election, na pia katika county mimi ni secretary general ya Green Boda Boda Environment. So ndio maana niko hapa. So nilikuja hapa ku grace the occasion siku ya leo.
Utatuambia kama mnashirikiana na mashirika mengine ya ambayo yanafanya kazi hiyo hiyo ya kimazingira.
Yes. Yes. Asante. Saizi kumeanza kunyesha, but pale nyuma hakukuwa kunanyesha. So wakati ya kunyeshi huwa tunasimamishanga stori za kupanda miti. But pale awali tulipoanza mwezi wa tatu kusonga mbele, tumeenda katika shule kadhaa, tumeenda Kariba, tumeenda Kibowen, tumeenda katika makanisa pia tofauti tofauti, na hata along road reserves tukiweza kupanda miti. Na bila shaka kuna siku ingine pia tumeingia London Ward na tuliweza kupeana dustbins zikawekwa katika mastages, tulipeana 15 zikawekwa katika mastages ili tukaweza kukeep our environment clean and to make Nakuru County to be green. So katika masuala ya kushirikiana na mashirika zingine, ili jambo tulipolianza tulienda mpaka kwa director wa environment Nakuru County, Madam Grace, na akaweza kutukubalia na akaweza kutushikilia mkono ya kwamba tuweze kuendelea na kazi kama hii, na hivyo sasa tukaweza kuja kuhusisha watu wetu wa bodaboda. Vile vile watu wa Red Cross wametushikilia mkono, vile vile watu wa NTSA wameweza kutushikilia mkono, na hata watu wa Peace wameweza kutushikilia mkono. So kwa jumla, na hata watu wetu wa bodaboda tumeweza kushikiana mkono kuona ya kwamba environment tunachunga. Na hapa nyuma kuna njia kutoka pale Kingdom Seekers ikikuja hapa Christ the King ikienda mpaka Mama Ngina mpaka Pivot ikipiga kona ikienda Kenyatta. Hiyo njia yote ukitembea environment hiyo iko safi, na watu wote wa community, watu wote wa environment au ni they are the witness. Na hata wewe ukitembea huwezi pigwa na jua, unaweza tembea kutoka kule chini ya mti na unavuta hewa safi, na kweli inaonekana kazi ambayo imefanywa na balozi wetu ambaye anaitwa Noel Meshak Maina within Nakuru County. Yes, asanti. Asanti. Asanti.
I, Stephen Otieno, having been elected to the office of Welfare Treasurer in Biashara Riders Self-Help Group, do solemnly swear that I will faithfully and diligently discharge the duties of my office to the best of my ability according to the Biashara Riders Self-Help Group Constitution. I will faithfully discharge to the best of my ability the duties and responsibilities of my position. I will support and defend the Constitution Bylaws and policies of the Biashara Ward, Biashara Riders Self-Help Group, and conduct myself with honesty, fairness, and utmost respect for all members. So help me God.
I, Daniel Nyamache,
Having been elected
having been elected
to the office of the Secretary Welfare
to the office of the Secretary Welfare
in Biashara Riders Self-Help Group,
in Biashara Riders Self-Help Group,
do solemnly swear
do solemnly swear
that I will faithfully and diligently
that I will faithfully and diligently
discharge the duties of my office to the best of my ability,
discharge the duties of the office of the best of my ability,
according to the Biashara Riders Self-Help Group Constitution.
According to the Biashara Riders Self-Help Group Constitution.
I will faithfully discharge to the best of my ability
I will faithfully discharge the best of my ability
the duties and responsibilities of my position.
the duties And responsibilities of my position.
I will support and defend the Constitution bylaws and policies of the Biashara
I will support and defend the Constitution bylaws and the policies of the Biashara Riders Self-Help Group
Riders Self-Help Group and conduct myself with honesty,
and conduct myself with honesty, fairness, And utmost respect for all members.
fairness, and utmost respect for all members. So help me God.
So help me God.
Pigeni makofi.
I, Mohamed Amanya, having been elected to the office of Vice Chairman Welfare in Biashara Riders Self-Help Group, do solemnly swear that I will faithfully and diligently discharge the duties of my office to the best of my ability according to the Biashara Riders Self-Help Group Constitution. I will faithfully discharge to the best of my ability the duties and responsibilities of my position. I will support and defend the Constitution by laws and policies of the Biashara Riders Self-Help Group and conduct myself with honesty, fairness, and utmost respect for all members. So help me God.
Sema I,
I am Zadok Mayuku,
having been elected to the office of Welfare Chairman
have been elected of the office of the Welfare Chairman
in Biashara Riders Self-Help Group,
in Biashara Riders Self-Help Group,
do solemnly swear
so do solemnly swear
that I will faithfully and diligently discharge the duties of my office to the best of my ability
I will faithfully and diligently discharge the duty of my office to the best of my ability
according to the Biashara
according to Biashara Riders
Self-Help Group Constitution.
Riders Self-Help Group Constitution.
I will faithfully discharge to the best of my ability
I faithfully discharge to the best of my ability the duties
the duties and responsibilities of my position.
And the responsibilities of my position.
I will support and defend the Constitution,
I will support and defend the Constitution, bylaws, and policies
bylaws, and policies of the Biashara Riders Self-Help Group
of Biashara Riders Self-Help Group
and conduct myself with honesty,
and conduct myself with honesty, fairness, and utmost respect To all members.
fairness, and utmost respect for all members. So help me God.
So help me God.
Pigeni makofi.
I,
Biblia inafaa ikuwe juu.
Oh, Biblia hivi. Hiyo. Okay.
I,
I, John Gikonyo,
having been elected to the office
having been elected to the office of Vice
Chief Security in Biashara Riders Self-Help Group,
Chief Security in Biashara Rider Self-Help Group, do swear, be swear that,
do solemnly swear, do solemnly swear, do solemnly swear
do solemnly swear
that I will faithfully, that I will Faithfully
That I will faithful
and diligently
and diligently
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 discharge the duties
discharge
discharge the duties
discharge the duty of my office
of my office to the best of my ability
to the best of my ability
according to the Biashara Self-Help Group Constitution
according to the Biashara Riders Self-Help Groups
Constitution.
Constitutions.
I will faithfully
I will faithfully discharge
discharge to the best of my ability
to the best of my ability the duties and responsibility of my position.
the duties and responsibilities of my position. I will support and defend the Constitution,
I will support and defend my constitutions, bylaws, and policies
bylaws, and policies of the Biashara Riders Self-Help Group
and Biashara Riders Help Groups, Self-Help Groups, and conduct myself with honesty, fairness,
Self-Help Group, and conduct myself with honesty, fairness, and utmost respect for all members.
and utmost respect for all members. So help me God.
Asante. Ya kwanza.
Eh.
Sasa tumefika kwa ya pili. Haya, utanisomea? Unataka kusomewa?
Nisomee, MC.
Haya.
Simsomee.
Ni nini nitasoma kwanza?
Nasema
Okay, nifanye kwa Kiswahili ama Kiingereza ni sawa?
Kiswahili kwa sawa.
Kiswahili. Haya. Nimeandika kwa Kiingereza ila nitafanya tafsiri ya Kiswahili. Nasema mimi,
Mimi
sema jina lako.
Sio mimi naitwa Ismail Mureithi,
Nikiwa nimepata kiti cha Board Security,
nikiwa nimepata kiti ya board security,
Biashara Rider Self-Help Group,
Biashara Ward Self Help Group,
naapa ya kwamba nitafanya kwa uadilifu
naapa ya kwamba nitafanya kwa uadilifu kazi zangu katika ofisi hii kwa uwezo wangu wote,
kazi zangu katika ofisi hii kwa uwezo wangu wote, kulingana na Constitution
kulingana na Constitution
ya Biashara Rider Self-Help Group.
ya Biashara Rider Service
Self-Help Group.
Self Help Group.
Nitafanya kwa uaminifu
Nitafanya kwa uaminifu kazi zangu zote
kazi zangu zote katika kiti hiki.
katika kiti hii.
Nitafanya kusaidia na kuitetea katiba,
Nitafanya kusaidia na kuitetea katiba, sheria zote
sheria zote na policies,
so help me,
na kanuni zote za Biashara
na kanuni zote za Biashara Rider Self Help Group,
Riders Self-Help Group. Na nitafanya kazi yangu kwa uadilifu na usawa, nikiheshimu kila mmoja.
na nitafanya kazi yangu kwa uadilifu na usawa, nikiheshimu kila mmoja.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Karibu.
I, Kamais Juma, have been elected to the office of the spokesman in Biashara Self-Help Group, do solemnly swear that I will faithfully and delightedly discharge the duty of my office to the best of my ability according to Biashara Rider Self-Help Group Constitution. I will faithfully discharge to be the best of my ability, duties and responsibility of my position. I will support and defend the Constitution by the law and polity of the Biashara Rider Self-Help Group and condition myself or conduct myself with honesty, fairness, and utmost respect for all members of self. So help me God.
Pigieni yeye makofi sasa.
I, Anthony Torori, having been elected to the office of Vice Chairman in Biashara Riders Self-Help Group, do solemnly swear that I will faithfully and diligently discharge the duties of my office to the best of my ability according to Biashara Riders Self-Help Group Constitution. I will faithfully discharge to the best of my ability The duties and responsibilities of my position. I will support and defend the Constitution, bylaws and policies of the Biashara Riders Self-Help Group and conduct myself with honesty, fairness, and utmost respect for all members. So help me God.
Pigieni Tony makofi.
I, David Omaimba, having been elected to the office of the Vice Chairman in the Biashara Riders Self-Help Group, do swear that I will be faithful and diligently discharge the duty of my office to the best of ability according to the Biashara Riders Self-Help Group Constitution. I will faithfully discharge to the best of ability the duties and responsibilities of my position. I will support and defeat the constituents, bylaws and policy of the Biashara Rider Self-Help Group and conduct myself with honesty, fairness, and utmost respect for all members, so help me God.
Pigieni chairman makofi yake. Sasa wakishikana na Tony na hiyo leadership ingine, si biashara imepangika vile inafaa?